Uchafuzi wa maji kufuatia uchimbaji migodi unaoendelea katika kaunti hiyo. Wakazi hawa wanasema kuwa licha ya kujulisha uongozi wa kaunti ya Migori, hakuna hatua ambayo imechukuliwa hadi sasa. Lame Kaungo na mengi zaidi.
Kufuatia uchimbaji migodi unaoendelea katika eneo la Migori, wakazi sasa wanalalamikia uchafuzi wa maji huku wakiandamana kushinikiza serikali ya kaunti hiyo kuchukua hatua. Wakazi hao wanasema kwamba hawawezi kutumia maji hayo kwa mifugo au hata matumizi ya nyumbani.
Na si wenyewe hatujui kwamba vile hiyo goli ilivyo juu, ni kwamba wamejifunga huko ndani kabisa, tuna hata hewa, tunawachwa maji yenyewe vile tunayo hapa, hakuna cha kutumia maji juu hata kwenda tu kuosha kuoga tu maji yenyewe yanatoka kama maziwa, ni mgando tu kabisa, yaani haikai hata kama maji. Sasa tunashindwa ni nini haya? Tukiwaujulisha nini maaskari wa mtaa hapa yetu wanakataa, wakikuja tu wanatuambia ni kwamba oh, tuna contact yetu, tutakuja na waji. Sasa ndio tumeamua ni kwamba wakikataa kutusaidia na sisi ni wa community wa hapa area, basi tuchukue basi, ndio sababu tulikuwa tunawaita serikali watusaidie. Sasa wakishindwa kutusaidia, tutaamua tu kama wenyeji wa hapa tubomoe, sisi wenyewe tutabomoa sasa.
We have a problem in this area. We have no water to drink, even water for washing, even plates. All the boreholes are polluted. And even rainwater we cannot use because it is just black. We are suffering, we are suffering. Please, let the government help us. We have tried by all means, even talking to the NEMA people. They cannot come for our systems. Please help us.
Aidha, wanaitaka serikali kuchukua hatua ya kudhibiti uchafuzi wa hewa kutokana na makampuni ya uchimbaji migodi.
Tunateseka hapa tangu hii kampuni kuje hapa, hatujakuwa na furaha. Ile hewa ambao wanatoa, ukipumua hiyo hewa hausikii vizuri. Wamama wako hapa, wale wenye wameishi karibu hata wasikii vizuri, kwa sababu ile hewa ambao wanapumua si hewa nzuri. Serikali tafadhali mtusaidie, kwa sababu kama itaendelea hivi kwa miaka mmoja ama miwili hivi, watu watakufa hapa wote na kuna mwenye atabaki hapa. Sasa serikali, sisi ndio tunawapigia kura, sisi.
Na mtazamaji, kabla sijatamatisha taarifa.